Jina langu ni Mwalimu Mkubwa Adam Ali, nasomesha hapa Maungani Madrasatu Huda, na mimi ni mwalimu mkuu wa madrasa hii. Na
Hebu tuambie tukio gani limetokea katika madrasa yako?
tukio ambalo limetokea katika madrasa yangu mpaka sasa hivi ni mwalimu wangu mmoja, Mwalimu Hamis Ali, lakini imesemekana kama kufanya udhalilishaji, lakini si ndani ya madrasa, ni katika eneo ambalo anaishi mwenyewe nyumbani kwao. Ni karibu leo ya tano kutoka kutokea tukio hilo, na tumepata taarifa hii, na sasa hivi ndio yuko katika mkono wa serikali mpaka sasa hivi.
Na ilikuwaje akamchukua huyo mtoto mpaka kwenda naye huko nyumbani kwake?
Kachukuliwa. Huyo mtoto anaishi naye pamoja humo ndani mwao, sababu ni katika familia wenyewe, si mtoto wa nje, katika familia wenyewe. Na habari hizi alileta mama yake mkuu ambaye anaishi naye, sababu mimi sikumuona, isipokuwa alikutuambia tu kama mwalimu wako mpaka sasa hivi nimemchukua, nimemweka ndani, kutoka kwamba akafanya udhalilishaji katika nyumbani mwangu, mjukuu wangu mwenyewe. Alisema bibi kwamba mjukuu wangu mwenyewe kamchukua akafanya tendo baya. Kwa hivyo mimi sikuridhika tu na hilo, na nimempeleka kituoni. Sasa hivi kituoni, akamwambia yeye kwa taarifa tu mpaka sasa hivi hii taarifa ijue. Na ilikuwa siku ya Jumamosi hiyo ya tarehe 30, tarehe 30 naona 29, 29. Kwa hivyo hilo tukio ambalo limetokea ndio katika ndani ya wiki hii sasa hivi, na ndio linafuatiliwa mpaka sasa hivi.
Na labda unaweza kutuambia tabia za huyo mwalimu wako ndani ya madrasa hii zilikuwaje?
Tabia na madrasa kusema kweli tabia zake ni nzuri sana, kwa sababu hapa toka kufika mwalimu huyo tumepata mwongozo mzuri, anatusaidia, na kama mnavyoona madrasa hivi ilivyo imepata wafadhili kutoka kupitia na mkono yake mwenyewe. Na hapa ameanzisha tuition ya kusomesha, ni mwalimu ambaye anasomesha skuli ya private anasomesha, na hapa skuli nikaweka tuition kiasi ambacho wazee wamefurahi sana, kwa sababu wazee wale watoto wamepata mwamko watoto, kwa sababu anazisha tuition ya masomo ya hesabu na English. Kwa hivyo kwa madrasa ni mwalimu mzuri na anaenda vizuri, na kusikia tukio hilo tu basi wazee wengi wamesikitika, wamesikitisha tukio hilo, na wengine mpaka hajaamini wanakuja kuuliza, jamani imetokea kwa swala kama hili hatujafikiria. Na tunaambia kwa niaba tunavyoambiwa na mwenyewe ni kwamba imetokezea, sababu ndio hatuna uhakika, ndio kwa mwenyewe ndio imetokezea. Na sasa hivi mpaka sasa hivi wazee wengine taarifa hawana, sababu kutokea tukio hili halikusambazwa moja kwa moja, isipokuwa mwenyewe ile kutoka nyumbani kwake kutokea tukio hili akamchukua akampeleka kituoni moja kwa moja. Kwa hiyo mimi mwenyewe wale mkuu ambaye chuo nilikuwa taarifa nilikuwa sina, baada ya kuona kwamba ile siku nzima hakuja chuoni, nikafanya jaribu kupiga simu kwamba mwalimu, mbona siku leo uko wapi? Na akajibu mimi niko Mazizini. Kwa hiyo sikujua nimeanza hivi, simu kutoka moja kwa moja tu kule.
Una swali?
Tukio kwa kweli lilikuwa mara ya kwanza, yule kijana ni ndugu yake wifi yangu. Tulipoipokea taarifa hiyo ya mara ya kwanza, katoka kwao Pemba kwa tukio hilo hilo, katoroshwa akaletwa huku, wakasema kwamba akasingiziwa kule, na huku ikaja ikatokea mara ya kwanza, sio hapa nyumbani, kwa kwingine tu katika wale wanafunzi wake, kasema pia akasingiziwa. Na mara ya pili hii ya kutokea hapa nyumbani ni mara ya tatu. Hayajawahi kuripotiwa kwa sababu walikuwa hawana uhakika, na wale watoto walikuwa wanasema kwamba hawa watoto ni wakorofi, kwa sababu walikuwa sio wadogo wale watoto waliofika kusema hivyo kuhusu hilo tukio, si watoto wadogo, wao ni wakubwa. Siku hatuijui kwa sababu huyu mtoto kaja katika ile kuhojiwa tu na mama yake, kaulizwa, niambie kule chuoni mnakwenda kusoma tuition mnaenda kusoma wangapi? Akasema tunaenda watatu. Sasa watatu, kama mnasoma watatu tu kule, ni kwa nini asiwasomeshe mjomba wenu hapa hapa nyumbani na nyote mnatoka hapa hapa? Ndio ikabidi akamuuliza, hakufanyieni tendo baya mjomba wenu? Yule mtoto akasema mie kashawahi kunifanyia. Wapi? Hapa hapa nyumbani, nikiwa naanika nguo ananiita ndani mwake. Kwa hiyo siwezi kujua kwa sababu ndo alipomuuliza ndo tukawa tumepata ile taarifa, ndo mara ya kwanza, si hatuijui siku tukamu alichoulizwa yeye mtoto kwamba kafika kufanyia mara ngapi, sijui, siku nyingi tu sizijui. Majibu ya hospitali yalipokuja, mtoto kaharibiwa, mtuhumiwa yuko mazizini.
Bwana ananichukua tumboni kisha anamchukua yule mdudu wake ananiambia ramba. Tangu juzi nimemwambia, lakini kwa yeye Anasaga mchele, hajaniambia kitu, mie tu.
Wewe peke yako?
Hanipi kitu, kaniambia nsiseme, hajanifanya kitu. Nimemwambia mama.
Kwa majina naitwa Oliver Hamada Munguti, ni mwanaharakati wa kupinga masuala ya udhalilishaji. Tukio hili tumelipata kupitia mwenzetu ambaye anaishi huku anaitwa Sheikh Nasoro. Na tumepeana utaratibu kwamba unapopata taarifa basi tupeane ili tuliripoti sehemu husika. Kwa hiyo yeye akatupigia simu, ikabidi tumtaarifu na Bi Amina kwa sababu yumo katika kundi letu la Magharibi B, na yeye akasema kwamba atakuwepo. Lakini baadaye akasema kwamba kuna watu ambao nitawaleta ili walifuatilie hilo swala.
Kupata tukio hili.
Yeye mwenzetu anasema kwamba hatua ya mwanzo kwamba ilibidi yeye aende kwa sheha baada ya kupata taarifa, hakuna kuuliza moja kwa moja. Akaenda kwa sheha kuulizia, baada ya kupata hizo habari kwamba ni kweli, ndo akaenda kwa yule mwalimu akaongea naye. Sasa ilipoendelea hapo hakutufahamisha. Yeye akapiga simu moja kwa moja, jamani njoni huku kuna tukio hili na hili na hili, lakini mpaka sasa hivi huyo mtu yuko ndani. Kwa hiyo mje ili tujue tunafanyaje, aidha kutoa counseling kwa huyo mtoto ambaye ameathirika pamoja na familia yake, alafu tutajua nini kitaendelea.